Hello everyone and welcome to Kam Tubonge episode 8. Na hapa kando yangu niko na wakurugenzi wakuu wenyewe. My name is Levis Miheso and with me from my, is it from my, should I start with my left ama from my right ama sijui
Immediate left.
Immediate left.
tuanze? My immediate left we have anaweza sema jina yake hapa mwenyewe. He has been here in the previous episode.
My name is Honorable Henry Odori Opili, incoming MCA Shieywe.
Thank you.
Zake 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 zake, nice.
And at my immediate right we have mkurugenzi mwenyewe, pia yeye mwenyewe atajiintroduce hapo hivyo mwenyewe.
My name is Mukwe Alex, director, proprietor, Kachkam Stores, Khayega. Na pia nakuanga daktari wa damu.
Exactly. And as we go on to the farthest left, we have the one and only, wacha ni muintroduce leo, the one and only Kichwa Kubwa.
Ndio. Ayo naye ni accept.
By the way, unajua tumepima kofia yangu dakika ngapi by the way?
Check check za ndani, hizo ni za ndani, hizo ni za ndani.
Nilikuwa nikuchomee. The one and only, tumepima kofia yangu like around
Kwani unamaanisha kichwa yake ni kubwa ama?
mbigi sana.
Una insist, una shout.
Kichwa yangu ni ndogo, kumbe yake ni nini. Anyway, he is my co-host, anaitwa mwenyewe, atawaambia mwenyewe champe.
I go by mzee mzima line up na yes, and we are yet to another episode. Tuko na very good friends hapa hivi. They have been our guests, now they are very good friends of the show. Na leo tunataka kusikia mambo ya politics hapa pale, si ndio? Sawa sawa.
That is the only thing.
Mbona unaogopa kusema?
That is the only thing that is happening, eh?
Ona, ona, Suluti.
Yes.
Waambie Opili ni Sifuna.
Opili ndio Sifuna.
Oh, no, sisi
Ndio Sifuna.
Sisi ndio Sifuna.
yes.
Now today as we
Na tumepata power.
At Sifuna, angalia kai kamera.
are actually, oh, wacha niangalie hapa.
At Sifuna, welcome to Kakamega.
Welcome to Kakamega, and
Yes.
Tunakukaribisha.
we are here because we want to welcome you here officially in Kakamega.
Karibu.
And the thing is, kenye imetufanya actually tupige show leo na tupige show moja murwa ni kwa sababu yako wewe Mr. Sifuna. We are Sifuna and you are Sifuna and we are the people and you are the people.
Mwana wewe.
And this is the ground.
And he is the ground. Leo actually Kenya inakuja, by the way, ni only because of you Sifuna and how you're going to impact. And speaking of which, of impacting nini, we don't want to waste a lot of time.
Yes, sir. Yes, sir.
This is just a nini, little bit of a theory about Sifuna. Sifuna, mimi nimemjua akiwa kakijana kadogo yani, eh? In terms of the political realm, eh?
Kwani how old are you with Sifuna?
No, not yani because I know politics. I'm just trying to say how I know politics and I know Sifuna. Sifuna is this kind of a person that is bringing about the reincarnation of a alikuwa anaitwa Kijana Wamalwa. You remember Wamalwa nini?
Oh, yeah, yeah. Kijana.
You remember the late Kijana Wamalwa. There is a way that he's bringing about his politics in a way that is going to shape the when we had a lot of things about the political realm when it came to the LDP, the DP and stuff, we had Kijana Wamalwa taking over hivyo kitu kama hiyo, but then again wakakuwa na issues kidogo na Raila, our late Raila Amolo Odinga and stuff. But Sifuna, we are seeing him bringing in the legitimacy of that kind of a person. Unanielewa? Now, this is my question, which I'm going to start from my right, from my Aleki here to show.
Immediate right, yeah.
What do you think is going to happen in the political realm now that Sifuna has done this shift that we are seeing right now? We have a political shift that nobody expected. Everybody knew that it's going to be a smooth ride. Everybody knew that they are going to enjoy themselves in terms of politics. But now we have to understand one thing. After the death of Raila, everything shifted. Now, what do you think is going to happen with this new regime, yani this new shift of politics that is happening right now? The Sifuna, we can call it the Sisi Ndio Sifuna shift.
Okay, first of all, mimi ni Mukwe, mimi ni Sifuna.
Yes.
Oh, I was away. Can you hear me well, director?
Yeah. Yeah, he's good.
Okay, fine, thank you. Sasa, one, Sifuna is this boy who was working close to power, but really knew how to hide himself. He really camouflaged.
for a very long time. He's been here for 10 years. It's not like Sifuna is a new kid. Sifuna amekuwa Secretary General for two elections in ODM. But I think from other Secretary Generals, he's been a very smart guy. We can compare to, let me not mention the name, but there was a guy in Jubilee who did two elections and were very smart enough to stay that way.
Oh.
So Sifuna did it, and Sifuna was mungemu ignore. You remember how David was? You know the story of David?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kulikuwa na story, the family walikuwa wanatafuta a king, but sasa wametafuta everybody. Samuel ametafuta everywhere. Then they were like, kuna mmoja, kuna jamaa fulani ako huko kwa mambuzi huko. I don't know what will happen, but you can go try to see if you can anoint him. Wakifungua mafuta, that's where the oil went.
Yes.
So here comes Sifuna, and he comes with this power that nobody expected.
I want you to have this mic. It's yours.
Closer to me.
Yes, it's yours.
So to me, I can say like Sifuna is anointed. There's nothing you can do about it.
Yeah.
Sifuna amegrow up Malemba, amesoma hapa Musingu, ni boy
Oh.
Township, township.
amesoma hapa township,
Oh.
Yes.
ameenda hapa Musingu, amekuwa hapa Tao, ameenda Bungoma, Bungoma Dini.
Akaenda msitu.
Wanasemanga nabii hana heshima kwao.
Yeah, by the way.
Exactly. But akaingia Nairobi, Nairobi waka notice.
Yeah.
Then okay, I don't want to mention Jalango, but ni noma kupewa hizo viatu. Zitakaka viatu zile za tunataka power.
Nitamwambia ng'o.
But you see, but now, you see,
No.
okay, I know, I understand.
Tunataka nini?
Ng'o.
Tunataka power.
Yeah, I understand everything that is going on right now. Eh? Now, the thing is, by the way, you have really expounded me more when it comes to Sifuna. I never knew that he's a product of Kakamega, by the way, here, and
As a person, yeah.
Ati wake ni hapa.
Musingu. Actually, wacha nikuchekeshe. Hiyo nayo unaweza ukanipiga viboko, ningekuambia kuwa Sifuna ni msee wa Bukusuland and stuff. Because initially we always knew that people from Bukusuland ndio wanakuanga more vocal and stuff, wanaongeanga and hivyo. I knew hivyo. But if Sifuna is from here, I am grateful and it's okay.
Yeah.
Now, this is the thing now. Sifuna now is creating a big shift when it comes to the political realm.
Yes.
I am going to use the realm, by the way, more often. Eh?
Tumia real.
Yeah, nitatumia realm because of the fact that nimepiga piga book, by the way, unajua mimi si msee tu hapa hivi local.
Umesoma soma ndugu yangu, yes.
Book gani umepiga?
Nimepiga ma story books za Tom and Jerry nini. But now the thing is, being that what Sifuna is doing right now, eh? What Sifuna is doing right now, what we all know what he's doing right now.
Yeah. We can all see what he's doing.
We can all see what he's doing right now. Nobody expected, by the way, nobody expected what Sifuna is doing right now.
Yeah.
It's just a movement.
Because, yeah, it's a movement and it's very clear that is a big, yes.
Na hata nakwambie bwana Suluti, hii movement inaruniwa na mwananchi.
Yes, exactly.
Si Sifuna mwenyewe. Sifuna yeye ni kupewa directions, yeye ajilete.
The question that I was, Gillette,
Si tunamngoja mahali ajile. Akishajilete afanye chenye anafanya aende. Next time tumpe next venue.
the question that I was coming to is, is he the next thing, yani the closest thing to Baba?
Hiyo ndio kitu happen.
Because Baba was also a person that was running politics yenye ni wananchi wenye wanaileta. Unanielewa? Like yani we had Baba. Baba, I remember there was a time I was watching a clip of somebody saying, there was a time Baba told people that tunaenda pale Uhuru Park. And then hawa watu wengine, hiyo kambi ingine walikuwa wanaenda Afraha Stadium, Nakuru. And then this person akaambia Baba, hatuna pesa ya kumobilize watu. Akaambia huyu jamaa, mko na pesa za kuleta tu hizo podium na nini na nini, yani zinaweza fanyika? Akasema hii iko eh. Akauliza, na kwa nini mnataka kulipa watu kukuja kwa kitu yangu? Kama hawatakuja inamaanisha iko sawa, na kama watakuja inamaanisha pia iko sawa.
Bado iko sawa.
And that person alisema hivi, watu wenye walitokea Uhuru Park walikuwa wengi design. Could it be because we saw it when it came to, and I want you to give me that answer. You are in the political field, Mheshimiwa Opili. Could it be that kuna watu wenye wanaweza vuta watu bila hata fulusi? Inawezekana hivyo, by the way, because watu wengi wanafikirianga kuwa ni pesa ndio inaleta watu kwa ground.
Unajua ni kwa nini watu wanatafuta power?
That's power.
That's power.
Yes. Once you are in power, you control. Na ukicontrol, kila mtu anakufuata. Now, for now, Sifuna is in power.
Yes.
Na huyu kijana, he learned politics by sitting kando ya baba. Akalearn baba anamtuma, enda, fanya hivi, fanya hivi. Kijana anafanya tu, lakini kijana ana follow instructions. The boy learns instructions very carefully. Then akishamaliza anakaa pia anangoja apewe feedback yake. Unaelewa? Yes. Hivyo ndio ile politics Sifuna anajaribu kucheza. Then yeye anakaa kando, wananchi wamfanyie. Na Sifuna, sisi ndio Sifuna. Si yeye mwenyewe alijitolea.
Yeah, but it's not a movement that we created.
Yes.
Ama ni aje Laino? Laino Abu
Ni kweli,
Linda
sema?
unajua?
Mwananchi, nani alicreate?
Hakuna. Laino, wewe unaona aje by the way? Ni sisi tuli create by this, sisi ndio Sifuna?
Yeye anaamka asubuhi apangwe na mwananchi. Na Sifuna anajua kufollow instructions, my friend. Vile alikuwa anafuata za baba.
So I feel, unaona what Sifuna is doing, eh? What Sifuna is doing is doing a very powerful thing that cannot be ignored, eh? It's my first time kuona Luhyas wako united. You see that? It's the first time naona Luhyas wako na a very concrete voice. Juu, looking at what Sifuna did, eh, ukiangalia ile ilikuwa inaitwa nini, ile riots zilikuwa during the, not real, not riots, but ile protest yenye
Yeah.
The nini bill, finance bill.
ilikuwa finance bill.
Yeah.
Niliona there was a clip yenye ilikuwa na circulate the internet. Sifuna alikuwa mbele ya G3, bro.
Yeah, alisimamia by the way boys fulani, yeah.
Yes, anasimamia karao, anamuuliza, "Why are you
Now
Aliambia Karau, mnataka kummaliza huyu mtu kwa nini?
shooting to innocent protesters?"
Yeah.
Laino, hao vijana wawili wenye wameshikana, babu alipanda juu ya nini? Juu ya gate.
Yes.
Alikuwa na safeguard the interest ya nani? Ya mwananchi.
Ya mwananchi, the youth.
Sifuna ukisema akisimama mbele ya G-Wagon alikuwa anajua.
G3 alikuwa anakataza ule karao, "Why are you
Je,
Yes.
shooting to innocent
Yes.
usishoot
protesters?" Hiyo ndo reason yenye nafanya, hiyo ndo ya
Interest ya nani? Interest ya nani?
ya mwananchi.
mwananchi.
Mimi nimeachia hapo sasa.
Exactly. And I believe the local Linda Mwananchi.
Saizi yako kwa Linda?
And I believe the local ama Kenyans, I think all they are trying to pass across ni a voice for change. I doubt kama the current generation tuko invested into nini, into tribalism. I really doubt kama tuko that invested into tribalism, because looking at what Sifuna is trying to pass across, ama the evangelism yenye ana try kuiweka on the public, eh?
Throw across.
It's all based on the basic needs zenye normal mwananchi anataka akuwe able to cater for.
Yeah.
Unacheki? Mtu wa kawaida anataka tu food, anataka shelter na anataka tuseme education na clothing, si ndio? I think hiyo ndo kitu yenye Sifuna ana preach, na ndo maana na feel ana attract a wider range of people. So my question pia ni, Sifuna anakuja Kakamega on Saturday, right? Do we see a scenario where kutakuwa na resentment? Nasema hivyo kwa nini? Just recently in the course of the week, I believe Sifuna sits in a panel where they audit governors on their nini, inaitwa nini, county
Yeah. Yeah, I know. The
In
expenditures, si ndio?
senators.
short, ona, in short unasema ni audit huyu mzee mfupi huyu.
Na wamekuwa wakimfight wars. Uliona governors wamekuwa na ka certain attitude towards senators, si ndio?
No, bado ni msee wetu. Yeah. In fact, hata
Kina Kajwang'.
But then kuna circular imekuwa circulate, was it today or jana, something like that?
no, leo iko hivi jana.
Hii ikisema kwamba he won't be accommodating the ODM whatever.
Yes, alitangaza, not even
Jana on media
nini, it was even in the media.
Alitangaza
Alitangaza akasema according to him he knows that there is no ODM, yani there is no ODM meeting in Kakamega.
meeting in Kakamega.
The only ODM meeting anajua itakuwa iko ile ya Siaya. So akasema kuwa hataki watu waharibiwe Kakamega biashara zao because yeye ni mchungaji biashara za watu wa nini na atafanya chochote kenye inaweza. So kidogo tu venye nikwambie tu mheshimiwa, venye alisema atafanya chochote kenye anaweza atikuwa hii kitu isifanye nini isifanyike.
tunalinda mwananchi,
And this is now where tunakujanga tunasema hivi.
tunalinda mwananchi.
Number one, sometimes huenda ikawa tunaweza tukasupport watu. Mimi sina shida ya Sifuna, si ndio? But saa zingine labda tunaweza tukasupport watu, lakini maybe The executive has more powers. Yani Aleki, wewe unaona aje kuhusu executive, yani power yao iko aje in terms of this kind of situation?
Unasikia poa? I'll take us back to the constitution of the country. And then tutajilink tena na ODM.
Yes.
ODM ilifoundiwa wapi? Kwa street. By the people. Si ndio? Even siku za Raila alikuwa anarudi kwa wananchi whenever issues were wrong. After every election, he would sit down. After 2 to 3 months, ungesikia ni aje bro? Tunarudi tusikiza wananchi wanasema aje.
Oh, yeah. I remember.
Tuesday.
Hata hii election ya juzi, hii
Yes.
Oh, yeah, ukweli, by the
election ya last election, alisema nini?
Hapo nasikia kama anasema
way. Wacha turudi watu.
Narudi, tunarudi kwa wananchi.
I'm ready for Tuesday.
Very ready.
I'm very ready for Tuesday.
Sa what we know is ODM ilikuwa founded kwa mwananchi wa kawaida.
Oh, yeah.
Constitution ya Kenya ilikuwa founded kwa Wanjiku.
Kwa mwananchi yeah.
Then nini, the, what do you call it? The proposal by Kofi Annan ilisema we make a new, it was an accord by Kofi Annan, ilisema we make a new constitution, si ndio? The constitution walisema tufanye nini? Turudi back to Wanjiku.
Wanjiku ni the local mwananchi.
Wanjiku ni mimi, mama mboga.
Yeah.
Issue tuko nayo ni our president, current president, alikuja na proposal ya Wanjiku. Alikuja akisema tumpigie kura kama nani? Mama mboga, watu ya bodaboda,
Boda boda.
Bottom up.
watu hapo chini. Akakuja akasema ni bottoms up.
Bottoms up.
But sasa our issue is kitu anatufanyia ni anafanya, si tuachane nayo, turudi kwa Sifuna. Sifuna is this kid mwenye amekuwa kando ya baba, nobody noticed, but sasa amekuja ameshift the whole political arena, imechange the whole thing.
Arena. System yote.
I'm sure State House wanapiga meeting every one hour.
The obvious, yeah. That man has numbers.
Niko
Wanasema anapeana pressure huko State House vibaya sana.
sure hata si State House peke yake, niko sure hata hiyo camp ya opposition united
Hata kina Gachagua.
The Gachagua DCP.
wako kwa mkutano mahali wanajiuliza, "Bro,
Yeah, by the way, yeah.
My friend Cleophas hata sasa halali.
bro, hii ni gani?" Wanaulizana saizi, how do we tunajibalance aje, tunajibalance aje
Huyu msee ametoka wapi?
How do we fit in?
kubalance hii hesabu, because it may change the whole dynamic.
Yeah. Yeah.
But what you can say is huyu, I think, I don't know how he did the thing, but sasa vitu zake zilijialign with everything political, just like Raila pia zake zilikuwa zinajialign during that time.
Sana.
Yeah.
Raila would do something, you don't know how it's going, pop inakuja in time. Sasa pia Sifuna, I think everything aligns itself. One, niko sure akisimama hapo hapo kando ya parliament akiambia the policeman, "Don't kill these kids," akuwa anatafuta, akuwa anajua how important it is to talk to the mwananchi who's a kid or stick to the alignment of the political class wenye wako na kakitu.
They will listen to him.
But at that time alipika this other side. Sasa payment time imefika, vocha imekam. So I'm sure as a Gen Z, as a millennial, hatuna issue kabisa. And then lazima tuagree pia saizi imefika time yenye leadership lazima ichange.
And that is the key.
Yeah.
The leaders who are leading us today are the leaders who at their 20s and 30s decided to stand up to change the politics of that time.
Bas kama exactly.
Exactly.
Our kina Uhuru, kina nani.
Hata Ruto,
I remember nikiwa high school nilisimama mahali penye walikuwa wakisema the Young Turks. Young Turks that time, imagine it was Uhuru
hata huyu unaona hata prezi wetu mwenyewe, our main prezo.
Sai
Prezo alipigana na yeye pia yeye mwenyewe vita kama hii in his 20s.
in his 20s.
And this is another thing yenye tunafaa tuanze sasa kuangalia hivi kitu kama hiyo. Like yani huyu jamaa ni nini yenye imemfanya amefika hii level? Baba left everybody mwenye alikuwa loyal kwake strategic. This is something that I will say it, and I don't know if I'm going to be right or I'm going to be wrong, but this is, I'm standing to be corrected.
You stand to be corrected, but it's okay.
But I feel like Baba left everybody that was good to him strategically. Baba, let us look at the wacha ni waste hii time kidogo tu tukiexplain our ma CSS wenye Baba aliweka. Let us start with the likes of akina Mbadi. Let me start with Mbadi. Mbadi was the one that was supposed to run for the gubernatorial position in Homa Bay, hapo kwa akina Gladys Wanga. But then again, Baba talked to Mbadi akamwambia wachana na hiyo kiti. And Mbadi is a very loyal servant to Baba. Akakubali na hakuwa na issue yote. Kama kungekuwa na mtu mwenye angekataa ni Mbadi, because hiyo moment alikuwa amepull political nini, yani wase wote wa ground walikuwa wanampenda. But then again he decided to do what? To step down, because baba amemwambia wacha mama achukue.
To flip to the other side.
But when I create government, I will create government and I will put you inside it as the financial minister. Unanielewa? Finance minister. But then again baba hakuenda, lakini akamwambia bado nitakunominate, lakini nitakutoa hapo nikuweke juu hii government nitaiunda. Hivyo ndio ilikuwa. Let us go to the likes of Opiyo Wandayi. Siaya has never given Baba 100% votes. Let me just give you for sure. Siaya has never given Baba 100% votes. Go and look.
That's home.
Are you a Luo?
I am not a Luo, but I know politics za Luo zinaoperate aje. Enda uniangalilie uniambie. By 100% I mean, Siaya ni wale watu wenye kuna wakati watapata, ndio watapea baba as a person, but unaona baba venye anasemanga tufunge mshipi juu mpaka chini.
True.
Au wase wafanyangi hivyo.
Si the same thing na watu wa Manyatta.
Ndio kidogo tu ni kushow. Lakini Opiyo Wandayi is from Siaya na always anakuanga kwa side ya baba. Iende juu iende chini anakuanga hapo. Tutoke hapo tukuje. Look at Oparanya. Baba alikuwa analalanga wapi akuja Western? Alikuwa analalanga kwa Opash, kwa boma yake.
Kwa boma. Kwa boma.
Nasikia alikuwa mpaka na room
Hata
Allegedly, eh?
yake.
ako na room yake.
Allegedly.
Na mpaka wa leo hiyo room tutaiunda ikuwe museum as time goes by.
Alikuwa na
Atasa.
We will make that room a museum ya baba as time goes by.
Eh, uko na za ndani, chief. Hizi ni za ndani. Hizi ni za ndani.
Hizo ni za ndani.
Hizi ni exclusive.
Tutoke hapo tuende kwa Joho.
Tutaongea na huyu kijana ya Opasha anaitwa nani mdogo Ian.
Ian, my friend.
Ian, tutaenda
Ian is my friend.
Ian, please tafuta Pili na Alex Muko, tutakupanga hiyo museum ifanyike.
Ian kwanza nilikuwa na yeye juzi kwanza, lakini anyway yote tutamuongelea.
Eh, uncle, mko na connections, eh?
Aya, tutoke hapo tuende kwa Joho.
Yeah.
Joho hangewahi ruka baba, whether you like it or not. Baba made sure that everybody that is loyal to him hajapoteza. Now, this is one thing yenye unafaa ujue.
Yeah.
Baba hakuwa mjinga kuacha Sifuna kuwa SG. Baba anapenda ODM na roho yake yote. Baba, kama kuna kitu yenye baba anapenda ni ODM. Na ODM ndiyo roho yenye ilikuwa ya baba. Now, do you think that Baba was stupid?
I have a question.
Akiwacha, and, oh, ngoja kidogo. When Baba was going to ES, ilikuwa inaitwaje hiyo East African hiyo
Yes.
AU.
AU.
Yeah,
Aliacha nani kuwa mkubwa wa ODM?
African Union.
you tell me.
Anaitwa Professor Anyang' Nyong'o. Uliona akiacha ndugu yake?
Huyu gavana wa Kisumu.
Uliona akiacha ndugu yake? Si angetaka si angeacha ndugu yake.
Mtu wa power.
But aliacha nani?
Nyong'o.
Professor Anyang' Nyong'o.
Hakuacha power.
And hakuacha power.
Hakuacha ng'oo.
And hakuacha ng'o. And wacha nikushow kitu moja. Do you know ni nani alileta Sifuna kwa ODM?
Niambie.
Ni Professor Anyang' Nyong'o. Ndiye alichukua ujamaa wakiwa UN akamleta ODM. And baba, kulingana na inside story wanasema aliuliza Anyang' Nyong'o, "Do you trust him?"
Okay.
Akamwambia, "I do trust him." Na ndio maana huyu jamaa wakati Ababu Namwamba alifumble, baba akaweka huyu jamaa immediately kama the sec gen kwanza.
No, ona.
Hawa walitumia advantage ya Gen Z.
Ngoja kidogo, hatujafika kwa Gen Z kidogo.
Jinsi njuzi.
Naongelea yani ya msimamo ya nini ya baba. Kwa nini ninakuambia kuwa baba aliwacha watu strategically.
Oh, bara hiyo.
Now mimi ni mtu mwenye, mimi sio mtu wa ODM vile.
Wewe ni mtu ya?
Mimi sikuwa mtu wa ODM vile.
Sema wewe ni Sifuna.
Wana chama gani?
Mimi tutaendelea tu na sisi sasa. Sifuna ndio hii chama yenye nimepata sasa.
Unasema Sifuna kesho akiingia
Mimi nitakuwa na yeye proper.
utaingia hapo. Hiyo chama mimi sitaki kutaja lakini iko.
Sasa sitaji, lakini the thing is yenye nataka kusema ni hivi.
Unaona?
If you know baba very well, baba nimekuonyesha watu wote aliwaacha mahali penye ni strategic. Unaniget?
Get.
Hakuna mtu yote mwenye baba alikuwa anapenda na alimwacha mahali si strategic. Now, this is the question yenye nataka, yani not even a question, yani a point of view. Oburu Odinga has never been there in any maandamano we have been going. Oburu kwanza has been threatening his brother, akimwambia kuwa usiponipatia kuwa senator ama MP ya Siaya, najinyonga nikufe. Now, why did they choose to put Oburu as the head of ODM?
Allegedly.
Unataka kumaliza chama.
Yes, exactly. Because sahii unajua nani? Number one anataka kuchukua chama zote.
Alikieda question. You are going to him. Chief. Yes.
Niko na question. Question inakaa bit complicated, but nani aliona hiyo rally ya Mombasa?
In comparison to ya
Ilikuwa jela sijui ya jealous.
Did you watch?
Kitengela.
Ya jealous.
Ya Mombasa?
So, okay.
I wanted to ask, kuna watu waliona wakati Jalas alikuja kuongea how the crowd behaved?
Were they heckling?
Bro, uliona?
They don't have to be heckling, but they were not.
No, they heckled. They waved their hands like Jalas
Wali heckle.
Yeah, we don't want that.
didn't last 1 minute.
What?
Hatutaki.
So I think what we need to know is let's wait and see.
Unaelewa? Sasa nakusema mimi sitaki stories dai.
Let's wait and see. Let's not put Jalango against Sifuna.
It's unfair.
Ingawaje ni yeye mwenyewe ameamua.
Yeah.
Ye mwenyewe ndiye amejiweka hapo, by the way.
But we also don't know. Maybe Sifuna wants to leave for a better position. And as Kakamega, we think, why don't you think Sifuna can go for a better position than being a senator of Nairobi?
Buda.
No.
What do you think?
No. Yani, let me answer that.
With the wave you're having now.
Eh? Let me answer that. Eh? Personally, I feel like if Sifuna is going for any position, of course, I know I'm going to offend a lot of people, but he can never be president because presidents, they are people that are created, yani design ingine yenye nitakushow, yani ni
Dynasties.
Kwani
God damn it, nilijua itaanza na kwani ni nani hivyo. Now let me tell you, presidents, sikia, unaweza ukachagulia kidogo tu opile, kidogo tu opile, kidogo tu
Buda.
Nitakuwasikia fiti.
opile, kidogo tu, unaweza ukachaguliwa leo, lakini kama una fuck, haki ya Mungu,
Hauna nini? Nini yenye Sifuna hana kukuwa president?
I think
Buda tutamchangia.
ona
Sio
ona.
si mambo na do.
kuchanga
In the same breath,
Do you have the military?
president.
Do you have the police in your system? Do you have the military in your like, yani
ona, Levi, to add on what you're saying, eh?
Earthly things.
No, what makes you think Sifuna hana military?
hapana,
Levi.
hajaweka mtoto yote kwa jeshi.
Earthly things, boss. Hizo vitu zinabaiwa.
No, what makes you think so? No, let's not take it nini commercially.
I want to add some flesh on what you're saying.
Can I talk kidogo kabla onge?
Okay. Sorry, yeah.
Sifuna and Baba walitembea hivi the whole journey before this previous election. So connection yote Baba alikuwa nayo, chances are PA alikuwa nani?
Yeah.
So chances are all calls that were coming, and we are all sure that tulikuwa na system na tulikuwa na Uhuru on this side.
Yeah.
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 So what makes you think that military was not calling Raila?
Connection.
And if military was calling Raila, what makes you think they were not calling Raila through Sifuna?
I know.
That should be left for thinking. So what I believe is, if we go by what you people are saying, but I'm not going to buy that story. If we go by to what people are saying in the crowd, that Sifuna and Uhuru are friends. So that means if Uhuru has a mass that can divide the military in half, let's say in a quarter, then maybe
They are good to go. Buda. Tuko ndani. Tuko ndani.
Okay.
that's one. Two, believing that as a Luhya is a high time that the entire country is watching the Luhya.
Yes. And to build on what you're saying, I believe this is the right time for Luhyas.
Yes.
The only right time enye wamepata kuunite.
Unaona Sifuna asipopata saa hii kama anaendea, hataipata.
Unacheki? Yeah. Imagine if Luhyas unite, eh?
If he's going for it, let him go for it.
Yeah. Imagine if Luhyas unite, eh? They have around 4.5 to 5 million numbers. Unajua kuwin election is all about numbers. Unajua? So akona the backup of Luhyas
And system.
Now,
na bado akona the backup of the youth.
Nilikuwa nauliza, why are people on that other side of the political divide so against people who are very close to Raila? When I'm saying close to Raila, I'm talking about Sifuna. Sifuna was an SG for 2 elections.
yeah.
That takes a lot of trust. Kwa mtu yote mwenye ameishi na dem, kwa mtu yote hata weka umai kuwa na bibi.
Yeah.
For 10 years, takes a lot of trust.
Kukaa tu na mtu kama
Kukaa na mtu kando yako miaka 10, si ndio?
Maneno ya marriage ni ngumu bwana.
Oh, Orengo.
Leta marriage kwa politics, my friend.
Oh, politics is marriage.
No, he's just trying to
Politics is marriage, bro.
It's a figure of speech.
throw it, yani like yani it's just a
Figurative.
Yeah, figurative.
figure of speech whereby yani he's trying to explain that if at all Raila did not trust Sifuna, hangemweka kwa hiyo position.
Raila must have trusted Sifuna so much. Two elections.
Do you know what an SG can do? By the number one, by the maybe
Two.
What are the roles of an SG?
people don't know the role of an SG. Number one, SG is a signatory in the party.
Okay.
Imagine huyu msee saa hii akiamuka aseme anaenda kwa ODM afunge mabilioni wako nazo.
Ndio nasema.
Story of finance.
Election ni hii ikifanyika hawako.
Hawako, exactly. Number one, SG is a signatory to the party.
All accounts.
The party, yeah.
Sindio? All the accounts of the party. Number two, we need to know about an SG ni kuwa no meeting is going to be held ama yani official nini.
Official statement only SG can give.
You see, even the BB ilikuwa inaitwa nini upuzi tulifanya ile juzi ya bridging bridge, not Bridging Bridges Initiative, yani ile, yeah, he was there in the Bridging Bridges Initiative
Broad base.
Building the Bridges Initiative.
because alikuwa in SG. Alafu broad-based government, the broad-based government,
Kizungu imewalemea ama nini? Bridges, bridges, bridges. Tumwambie watu wasikie vizuri. Ona Suti, hebu ambia watu wasikie.
Lemon Zoot. Building Bridges Initiative.
Yeah, si bridging, bridging, bridging ndio nini? Ona.
Building bridge, oh sorry, Building Bridges Initiative.
Building Yes.
Kunywa maji, bro.
BBI.
Sip water, kunywa maji, kunywa maji.
Okay, so point
Building Bridges Initiative.
Yeah.
BBI.
yangu was so that tuimalize.
Yes, back to Alex. Yes.
Point yangu was people close to Raila, Winnie is another person who was very close to Raila. And all of us know that anybody would say like political acumen ya Raila after Fidel, Winnie took it. She was the last born, she was a lady, but she had all that walikuwa wanataka.
Yeah.
But Alex,
And I, yeah.
Sasa alafu sijamaliza, nataka tu nimalize, alafu point
just something.
Wacha maliza alafu tusikie.
yangu ikiisha, I want you to react to my point.
Nauliza tu swali about Winnie.
Hold the thought.
About Winnie, nauliza tu swali.
Okay, sawa, uliza, uliza.
Nimesikia anaendea kiti gani?
Sinimalize kwanza yangu. Sinimalize kwanza yangu.
Okay, wacha Alex amalize alafu then we get back to you.
My issue, my discussion is, and I wish moderator ungekuwa na control in my favor.
It's okay, it's okay.
Nilikuwa nataka nijue, why are these other people so much against the people that were close to Raila? This is Winnie, nimediscuss story yake. This is Sifuna, nimediscuss story yake. And Orengo was closest. Mi niki grow up, mi nilikuwa najua no reforms, no budget. Alipigiwa kelele kwa budget, kwa nini?
No reform, no surrender.
I didn't even know what reforms mean. Nilikuwa nauliza mzae, no reforms. Sasa reform ni nini?
Reform inamaanisha nini?
No reform, no surrender.
No reforms, no budget. Nauliza, what is reforms? And I think hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza budget iliwahi kuwa stopped in Kenya.
Yeah.
Until the Gen Z wameifanya tena in a different way.
Financial bill.
The finance bill is budget again.
Until the Gen Z, we did it in the financial bill.
And then during that time is when Sifuna stood with us. So where is the problem?
Now,
Can we ponder through this? Alafu mkinijibu, I'll be easy.
Aya, sasa Opili, you're saying?
You're asking about Winnie.
Yes.
I wanted to ask about Winnie. You know, Winnie is with us and is not, she's not with us. She's with us and she's not with us. Mguu moja ndani, ingine nje.
I don't feel so, but unaona, to answer you, eh?
Sidhani
I feel the reason as to why majority of the backlash,
Anyway, that's none of my concern about that.
umeuliza, bro.
Sifuna's, ona Sifuna's audience ama Sifuna's initiative,
Sote tujibu. Toka kwa M-Pesa kuja tuongee kwanza, tuko kwa nini?
No.
is very organic.
I'm will tap out.
It's very organic because
Nilikuwa natumia mtu kitu.
it's funny seeing Mama Ida and Winnie backing up Sifuna. There's a lot to say about that. Unaona? Looking at it from a point of the fact that recently tu Murkomen amekuwa akiongelea about sijui why are people sijui hiring sijui people from sijui different counties to come attend rallies in a different county. Umesikia story ya Murkomen? Then alikuwa like, the people who you are bringing from different counties to come attend the rallies are the same same people who are initiating goon-like activities. Unaona? In which at some point it makes sense and it doesn't make sense. Juu Murkomen alikuwa anasema mbona mnaenda kwa rallies na tear gas? My understanding of how a tear gas operates, inahitaji the total power of a gun. Si ndio? Ndio kitu hii
It's okay.
Explode.
hii explode. Unataka kuniambia Sifuna anaweza kuwa na ile capability ama anaweza kuwa na ile initiative ya kutoa watu, tuseme Kisumu, awalete Kakamega ati wanaattend rally? I feel Sifuna's initiative is very organic na wasee wengi watamfight based on such like aspects.
What I feel about Sifuna's initiative and movement yake hii ni ati kila mtu anajisimamia, kila mtu anajifanyia vitu zake. Kama ile movement ilikuwa ya Gen Z. Unaelewa? Gen Z kila mtu alikuwa anaamka asubuhi anasema mimi na print 10 t-shirts. Mimi na print, yes.
Kama sisi kwa sisi, sisi ni Sifuna.
Yes. Kama saa hii kila mtu anaamka tu asubuhi anasema mimi nitapea watu 10, 20, 100.
I know.
Buda haujui nani anafanya anything.
I know.
Juu kila mtu anajisimamia.
I know.
Ni sasa hii sasa mwananchi ya Sifuna ya saa hii, linda mwananchi. Linda mwananchi si ya ye tunaambiwanga tu tuende.
Yeah.
Tuende. Siku fulani tunakuhitaji mahali fulani.
True.
Hiyo ni kushow up. But vitu inafanywa tu na wananchi wenyewe.
Yeah.
Akisema naenda Kakamega, watu wa Kakamega wote, hakuna mtu yote anaambia kila mtu ati kesho amka uende uone Sifuna.
Kakamega wenyewe. Yeah, ukweli.
Hakuna.
Hakuna, hakuna.
But wacha Sifuna afike hiyo Saturday. Barabara boss.
Kutakuwa na numbers.
Oh.
Kutakuwa na numbers. Guaranteed kutakuwa na numbers.
Wacha nikwambie, polisi wako na kazi sana hiyo siku.
Something I like about mkutano za Sifuna, they are organic.
Alafu sisi hatakuwa na mbio. Pole pole tu.
Hatutabishana mtu yoyote.
Na tunaomba sana ikuwe peaceful. Hatutaki watu wakufe.
It's more peaceful.
Yes.
Ni linda mwananchi. Nani analinda mwananchi? Ni mwananchi mwenyewe. So kama wewe mwenyewe unaweza jidiscipline, nani anafaa kuambia hebu jidiscipline, hebu kuwa na discipline?
Yeah.
I feel kuna individuals wenye watakuwa a little bit corrupt, wakuwe bought off, wakuje tuanze cause riots.
Not unless unasikia hii vitu ya ati oh, gavana amekataa, sijui hakuna meeting za ODM Kakamega nini.
No. Already, yeah. Nilikuwa nataka kusema hiyo kitu.
Hii si meeting ya ODM, hii ni linda mwananchi, si tuko peaceful.
Very peaceful, eh?
Yes.
Levi, you are saying?
The thing is, now, recent, was it yesterday we had a meeting in the deputy president's nini, acha niambie kwanza wapigie mtu wangu ndio
David,
Alex has
achukue hiyo Kiswahili.
wewe you are Alex, you are saying?
something to say. Alex, kuna kitu namuuma sana about this.
Tutarudi kwa Levi, eh.
Sisi ndio nani?
Sifuna.
Alex,
Mi
Hata nimemaliza tu.
nataka ku bring up story.
Wacha Alex amalize, then we get back to you.
As Kakamega youth, I think I'm seated next to all of you.
Yes. Yes.
Are we embracing Sifuna as a Kakamega and a Kenyan youth?
I believe we are based on the agenda or the initiative that he is passing across.
can I answer that? Can I answer that?
Yes.
Unaona grounds zote kila mahali, vijana kila mtu, hata wamama, wazee, vijana, yani old age, new generation, kila mtu ni Sifuna.
Yes. Yes.
Boss, kila mtu ana support Sifuna.
Because anaongea their language.
Yes.
Okay.
Sifuna amesimama na Gen Z. Mbona Gen Z wasisimame na yeye?
Back to Alex.
Ngoja usikie hiyo siku akisema Gen Z wewe usikie kama watakununua mkono hapo.
Okay, fine. So Kakamega tuna welcome Sifuna.
With open arms.
Una welcome Sifuna, bro?
Na kama sikufuna ama sijui ni Sifuna.
Ni Sifuna, sisi Sifuna.
This guy has been disrupted. I think mumpatie break akunywa maji.
Simu nani umeambiwa nini kwa simu?
Sasa kama ameambiwa bibi anakunywa.
No, hapana.
Busu maji, busu maji.
Hebu busu maji.
Busu maji.
Hapana, hapana, ilikuwa hivi, iko yeah.
Sifurahi venye umeshindwa kutamka sisi ndio Sifuna.
Yeah, I'm wondering, bro.
Cheki.
It will sound so bad kama youth wa Kakamega anza shindwa kutamka jina Sifuna.
Mtu wa Ingo.
No, hapana. Don't take it nini.
This one has to be edited.
No, don't even, in fact, don't even do that. Don't even do the editing. The thing is, iko hivi, eh?
Yo, uko sawa.
For me,
For you.
you do know that I am a number one fanatic.
Of who?
Kidogo tu.
Yes.
Mimi I am a number one fanatic. Msinirushe hapo for you ama nini.
Unaweza kuwa fanatic of OnlyFans.
Mnajua nikisema number one, mkisema number one namaanisha mimi ni number one fanatic.
Ruto.
Ndio, no, acha kurusha maneno hiyo. Lakini mnajua mimi ni number one fanatic.
Ruto.
Yes, exactly. But this is the thing. Kidogo tu, it's not a sin to be somebody.
It's okay, you are human, eh?
Hiyo kitu iko captured, eh?
I'm human. Yeah, definitely.
You karatasi.
The thing is,
Eh.
I feel like this is the chance yenye imetokea yenyewe. Because the reason as to why I was a number one fanatic is because I did not have an option.
Tuko unanielewa?
What do you mean you didn't have an option?
Because I did not have an option, because I could never choose between the other, no, not Alex, yani I could never
He's a good guy. Alex.
Azimio and UDA.
choose between the people that were opposing number one apart from Baba.
Baba.
Yani Gachagua team and number one.
Gachagua team.
The only person I had in mind ilikuwa number one.
Buda. Tuko na Mluya kwa hiyo group.
But now kidogo
Tuko na Mluya kwa hiyo group ya Gachagua.
si utulie. Mimi I don't give a damn about ati Mluya ama nini.
Sifanye ikuwe tribal. Well, let's take the facts.
Tuko na mtu wetu.
Hakukuwa na kitu yote ilikuwa inanifanya nikuwe na reason yote ya kusupport ile pande ingine. But now huyu msee ndio the only person ametokea saa hii mwenye anaweza nifanya mimi ni speak kenye ninataka.
And I speak your language.
And that is the only thing that is more important kuliko any other thing.
Okay.
So mimi I don't want to be ati judged because of the fact that sikuwahi penda ati Gachagua, ati nilipenda Ruto ama nini. This is the only thing nataka kuwa judged with. Ni kuwa niko tayari kusupport huyu jamaa to the huyu mwenye amekuja huyu sahi,
Na hiyo inaitwa democracy.
Sifuna.
because ninaona moto yake inaenda wapi. And that is the only thing. Mimi hiyo vitu ingine, mimi unaona hata Sifuna angekuwa yuko, mimi ningesupport William Ruto.
Eh?
Yes.
Inaitwa democracy, it's okay.
Si wacha tu niseme ukweli,
Sawa sana.
Yes.
because of the fact that I would rather, tulikuwa tumepewa an orange that is ripe and an orange that is rotten hiyo time, but this time Sifuna amekuja katikati, ametuletea machungwa yenye haijaiva yenye tunaweza chagua kuivisha wenyewe, unanielewa? And I am rather I will yenye
I like that. Machungwa yenye ni mbichi.
Yenye tunaamua kuivisha
haijaiva
Sisi wenyewe
wenyewe.
But mature.
tunachukua tuivishe,
sisi wenyewe tuivishe.
But mature.
sio?
Yes, exactly.
It's mature lakini.
Unanielewa? Yes, eh.
Correct.
But ile time ingine hiyo mambo yenye watu walikuwa wananiambia sijui ati hakuna tutam, hakuna tutam. Who was going to disrupt me from voting this other guy? Because ungeniambia Gachagua kuna mahali angenifanya ni vote for him, yani for any person wa Gachagua.
Absolutely.
The only person mwenye anaweza nifanya saa hii nisipigie William Ruto kura ni Sifuna.
Okay.
Anaitwa ni Eliud ama anaitwa nani jina yake ya kizungu?
Come on, Edwin Sifuna.
Edwin, whichever.
Okay.
Edwin Sifuna, welcome to Kakamega.
Yeah, you were saying something, Opili.
Kam Tubonge has welcomed you to Kakamega.
Yes. Opili, you were saying something?
Oh.
He got carried away.
Sifuna tumemaliza hiyo. Yeah. I think you mentioned some names
But tume stick to kitu mimi.
around. Anyway, Alex, tuko na event. Tukiachana story Sifuna.
Yeah, sure.
Segue.
Nishamalizana na yeye.
Unaelewa?
Twende segue.
Niko na event alongside Sigi Johnson.
Bonga kwa hii mic watu wasikie. Yes.
Nasema nini?
Aje.
Niko na event alongside Sigi Johnson pale Grand Irako.
Great appearance.
Buda, itakuwa mbaya.
Na tunaweza kuwa na episode hiyo day.
Get prepared.
Kam Tubonge watakuwa kwa ground.
I think we'll be there.
Yes.
Get prepared.
Kam Tubonge watapewa space.
Yeah.
Thank you.
Watakaa na mashine yao. Whoever wants to come and bonga, come and bonga with us.
Bonga.
By the way,
To subscribe, subscribe. Jina Opili Henry, kila kitu search.
Okay.
Instagram Honorable
talking of these events, talking of these events, Kakamega tumehold events za R&B
Back to Aleki. Yes.
NB.
once, twice, three times.
Yeah.
I think it's a high time tunatakana to on.
Isuluti. Kuna kitu nisijakwambia. Alex is one of the directors wenye tulikuwa tuna host nao ile R&B ya first event.
Na nataka aendelee kuwa hivi.
He's one of the directors.
Nataka kusikia experience yake, si ndio?
This
Wacha tusikie atatuambia nini.
I think Kakamega iko na good number of millennials wenye wanataka R&B.
Yep.
R&B is a virgin ground that tunatakana tui plow. Tuache kucompete. We can just come together and share the cake.
It's big for everyone.
It's big, it's big, it's so big. Ile design yenye if I'm doing R&B this weekend na nimeweka Muliro Gardens, there's no problem na wewe kufanya next weekend na uweke Misty Gardens, I will come.
Yeah.
Kuja yangu ni kuja yako, tupige R&B sisi wote.
Yeah, sure.
And then I want to encourage Opili.
Misty Garden wamekulipa wataje hapa hapa?
Do that. No, na nimetaja Muliro Gardens. Muliro Gardens haijanilipa.
Tuendelee, tuendelee. Tuendelee. Misty Garden umetajwa.
Nimetaja Muliro Gardens, nimeitaja.
Kolo, tuko kando yako.
What I'm saying is, if tuna do even R&B, to stand up, tupendane.
Maboys itao tunaomoka wote.
Show up.
One.
Tunaomoka wote. Wewe niambie story yako ni gani, nitakam yako.
One.
Opili niambie yake ni gani, nitakuja yake.
Yes.
Uniambie yako ni gani, nitakam yako.
Tutaka through.
History ya niaje? Ah, kanialikista kam. Bro, it makes sense.
Tuache hizo.
I make sense.
Tujengane bwana.
Niko na ombi. I don't know if I am viable kwa mic.
Omba.
Yeah.
Niko na ombi.
Okay.
I have a dream, and my dream is very simple.
Okay.
I want us to do the R&B thing, but we do it rooftop hapa hivi mall ya Naivas.
Yes. Oh.
Thank you.
Is it possible? And then I want us to do it hapo tu rooftop. Tuipige tu hapo na ikue R&B yenyewe. Yani,
Kama mse nilipiga R&B 1 and 2 Kakamega.
Okay.
Rooftop was one of our targets.
Of our options.
can you do it? Hapa tu hii section hii ya hii pande. Unaona hii ya hii pande?
But there's something about brunch. There's something about brunch. Brunch most of the time wanakuambia niaje, if you get to the sponsors, wanakuambia, "Can we do it out of town?" One. Two, usitoe msee club umpeleke setting inaka club.
Club ingine.
Okay, yeah.
Now the thing is yenye nasema rooftop, ukiona the thing is yenye nasema rooftop ni hivi.
It beats the logic, eh?
I want us to do the rooftop thing, and we are going to do yani drinks will be more of adventurous and stuff. We are not going to be doing drinks that are normal. It is going to be drinks zenye ni value additional drinks, whereby if we can do coffee and then we give you some little bit of vodka, some little bit of nini ndani ya coffee. So you pay for coffee but you are given yani ka drink kidogo. We have sections kwa hiyo rooftop, eh? Unanielewa? Yani I want us to have a thing yenye we can do our vendors, kila vendor ako na unique style. Vendor mwenye ana unique style, hata kama ni vendor amekuja na juice, akuja na juice, lakini hiyo juice iko na value addition.
Bringing something new to the market.
Yes, exactly. Kama ana blend tu juice, lakini anaiblend anatuambia kuwa ameweka nini, what is, yeah,
In form of mocktails.
Cocktails.
exactly. Yani
I think what you're talking about is more of an expo in a branch setup.
I want it to be, but in a branch setup whereby I want it to be rooftop tu hapa.
It sounds good, eh?
Kwani hatuwezi tukalipa hao mang'ombe hapa hivi wa
For now, si mang'ombe, but we can do that, eh?
ni mang'ombe definitely.
Okay.
They have always been cows.
Okay.
Ona.
Now let's give it a business value and give it a business face. Sindo? That setting will be so good for a Caribbean event, not R&B.
Okay. Yeah.
Tukipiga Caribbean itakuwa poa, ama tupige kitu ya watu wa South Africa inaitwa nini?
Nini?
Piano.
Amapiano. Amapianos na do very well on rooftops. But sasa when you're doing
Balcony experience.
R&B, you're doing a millennial thing.
Yeah.
Millennials, these are watu wenye millennials saizi.
We can still do it. Yeah.
Millennials saizi ni wasee wenye ni parents wanataka kuja event na watu na wakuja na watoi, waweke watoi mali au wakikata watoi wakicheza.
Yeah, I get it. Wanataka kuja event na watoke na waende. Yes, exactly.
Yeah.
So if we want to approach it and approach it well, only if we can get a good hotel, which I think nyi wote mmefikiria ni gani, but tuli approach ikakuwa so hard to work with them during the it was second event.
Oh.
Yeah, what I'm thinking is if we can work with them, no, but wakuwe flexible enough, watuambie niaje, the pool section na hiyo side ya watoi itakuwa functioning, sindio? And then the other side wazee wakae chini, waweke mahei, wakate.
Then we don't do that. We don't do that. Najua ni hoteli gani unaongelea. Then we don't do them. Then we don't do them. You see, sikia, we don't do them.
But rooftop is good for Caribbean.
Yeah, sure.
So if you're thinking of R&B, we think of something else, but not hapo juu.
Ona kama we don't then we don't do R&B, we do the Caribbean thing.
We do Caribbean.
We do Caribbean thing, but everybody that is going to be there,
If you're doing Caribbean, is okay. We can do a Caribbean. We can bring a portable nini pool.
Yeah, sure.
Ama dem wapande wapige pool party.
we don't even have to do those other things hivyo.
It's fun, bro.
It's fun, but the thing is, we don't even have to go extra expenses.
But pool party goes, see, we are making something.
We can pull up a pool hapo
The thing
No,
juu.
is,
we are preparing something for pool party. R&B.
Yeah, there's a pool party.
Okay.
R&B
The thing is,
So I think we should allow Opili to expound more on that. Eh? Okay, talk about the event that you'll be holding on first, then the pool party as we move on.
okay, expound. Okay, talk about the first that we are going to be hosting, and then, by the
Eh?
The other one.
way, speaking of which, we are going to
The pool party too.
one
be there, and you mentioned us.
Okay.
kuna R&B branch
Yes, Chief.
Mike, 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 Mike.
Grand Churako.
Yes, Chief. Yes.
Director kwa sawa?
Okay.
Naona tu ukiinua mkono.
Ah, okay. Tuendelee.
Kuna R&B Grand Churako, I'm alongside Sigi Johnson.
Yes. Thank you.
Watu wangu wote, entry is free.
I will be attending
Eh? Everything changed. Screens ziko na ni watch party pia. There's a game between is it Arsenal and Chelsea.
Arsenal and Chelsea and the rest.
Can you imagine your watch party? What happens?
Hatari. Hatari.
Sigi Johnson atakuwa tu hapa ameweka kifua, wasichana ni kulalia tu.
Kutakuwa na beautiful and beautiful women.
Hata mimi.
Ah, chief.
Hata mimi.
Kwani ana kifua?
Una kifua bwana.
Then I wanted to tell you that pia kulikuwa na another event I was supposed to prepare with Alex on 4th of April. It's on the pipeline.
Yeah.
So msijali. Then on 1st of May, pool party.
pool party.
Hiyo ni exclusive, kila mtu atapelekewa kadi. Ndio.
Yeah.
But tukiendelea na hizo events, sisi ni Sifuna.
Ah, sisi ni Sifuna.
Sisi ni Sifuna.
Buda Opili ndio Sifuna.
Wewe. Home of exclusive, mnasikia hii mambo?
Alafu ona, alafu before tuendelee tumalize pale Sheyowe. Mimi watu wa Mayamu pale nitakisha ka bridge kamewekwa, si lazima upitie kwenye roho ndio uingie town.
Yes.
Unaweza pita hapo Mayamu, uingie Shahambia hapa, uingie town.
Yeah.
Umeelewa? Hapo ni ka bridge. Akajawekwa msimu yako mimi sijui anaitwa nani.
Bado.
Bado hajafanya anything, imagine.
Amedoz Daro.
Tukitoka hapo hakuna model school Sheyowe, bro.
You want to empower the youth, eh?
Yes. Tujenge KCD fulani fulani, tuachie serikali run. County government itaanza kurun. From there tukiingia sijui Madrid, sijui what what what. County government na pick up inapelekea national government.
Kabla tukate, imekatika?
Yeah?
Kabla tukate, what's your take on forex? I don't think we can empower these youth to trade.
Yeah, we need to empower youth to do that. If that is not even youth, not even youth, you need to empower us even.
This is a big market, bro. It's an international market.
Actually, Yani, if that is one of the things that you have been doing to make sure that you are financially sustainable, you need to even bring us into the picture.
Yeah.
So if
You need to get the government of Kakamega supporting youth to get the information on forex.
no, don't even need, oh, no, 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 no. We don't even now need now the government. We only need now, we only need you to tell us where you need you to meet you.
You who?
No, I'm good. I'm a good trader, but that's I can only get someone to, because najua forex is a very hard market. Ni market yenye ni tough.
That is what we want. The hardest, yes. And then
But what we need to tell people is, can we get the government supporting youth? Not to tell them waende wafagie barabara. Tell them to chase the real market. There's a market of 160
you see,
But Alex,
billion USDs.
it's impossible sometimes for
what you don't know, unajua forex sahi, ukiambia mtu nafanya forex, different meanings.
Bitcoin. Yeah.
Toka kwa hiyo meaning.
Kila mtu anajua forex.
Toka kwa hiyo meaning.
mwenye ni mjinga tu ndo anafaa afikirie.
Toka kwa hiyo meaning. Toka kwa hiyo meeting. Kwa hiyo meaning, because ni kelele, people are making good money from forex.
Yeah, people are doing.
Because we are talking about a market. Unacheki ni market, ni soko.
But mbona hataki kufunza watu wengine basi pia sisi tumetengeneza.
So that's where
See, Alex is saying it.
Me, I do forex.
Alex alikuwa anaongelea kuwa venye anataka kufunza.
I'm a trader.
the gray area is, eh?
Buda, wewe ni rafiki yangu hata mimi sijui una forex.
I trade, I trade, I do 2 hours a day. That's enough for me.
But mbona usiniambie unafanya vitu kama hizo pia unifunze?
Mazee interest na kukufunza sasa ndio kazi ngumu because it's a whole class.
Mimi si rafiki yako.
Na mimi nilijifunza YouTube. Nikaanza kufunza unaniambia wanakufunza aje.
Buda, mimi ni rafiki yako kiaje?
Aje.
Sasa nikufunze whatever we need to do, how we get money and whatever.
Cheki, huyu jamaa ni mkulima, amewahi kupatia jembe? Huyu jamaa anafanya tupande, amewahi kupatia jembe?
No, Tupande is a company.
That's a very good question.
He works with Tupande.
The social enterprise.
Yeah, very good question. Umepeana jembe boy.
Mwenyewe analima na laptop. Mwenyewe analima na laptop.
Anyway, this is what I'm saying is, if you can push our government to encourage our youth to think of other ways that are in a bigger market, it's a deal.
Yes. Yeah.
Cheki.
We are rounding up.
But hiyo ni ya kando, hiyo ni story ya kando.
We are rounding up.
Sijafikiria kuanzisha shule ya forex.
So and
Okay.
Sawa bro. But ukinitafuta kando tunaweza enda tu tuna lose, tuna lose.
utampata Catch Camp mwenyewe kwa mtandao hivyo kidogo. Now as we are winding up
Atuambie socials zake.
Nini hizo?
kidogo, and anaitwa Catch Camp mwenyewe kwa mtandao.
Handles. Sina. Catch Camp ni duka, bro.
Catch Camp ni duka, yani nasema yani ukitaka kumpata juu najua huwezi kupata mahali pengine isipokuwa kwa hiyo ni Catch Camp. So you just DM him, slide kwa DM kama bitch as you are.
God damn it, damn it, damn it.
Ilikuwa lazima utukane mtu.
Hata sema kimeumana.
And then as we are closing up this session, man, mi nakwambia sijawahi fikiria kuna session moja genje tunaweza wahi pata.
Yeah boy.
It has been a good session. The lighting has been good. Wase wenye mmekuwa mkituambia maybe voice, lighting, nini na nini, we have been hearing you. And that is why we always try to change each and every time. Remember, we fix the boat as we sailing. That is our slogan. Eh? Unanielewa? And as we continue, mkumbuke kuwa Sifuna ndio sisi na sisi ndio Sifuna.
Na Opili ndio Sifuna.
So Opili ndio Sifuna mkubwa kwanza.
Mnipigie kura shio.
Opili Shiwe what? Massive. And as we are speaking pia tuko na Alex hapa hivi mwenyewe massive, CEO mwenyewe Catch Camp. And also pia kama unataka kujifunza kufanya vitu yote ya kusukuma hizo manamba hapo juu ya kichwa yako, tafuta Aleki hapo hivi. Yani, oh, Aleki ni ule ni Alex mwenye amesota.
Yes.
So Alex ni akiitwa anaitwa Alex. Akiitwa Aleki ni Alex mwenye amesota. So huyu ni Alex. Huyu hajasota.
Akona kakitu.
Huyu akona mwenye amesota tunamuita Aleki. Ama Alenyo. Lakini huyu ni Alex mwenyewe. And then as we speak, bana, we are going back to Lino. Lino is one of the greatest people when it comes to your visual idea, when it comes to adventure and farming and stuff. Na hivyo ndio Kam Tubonge inakuanga imecompromise watu wote kwa hii dunia. Not compromise, imecomply na watu wote. Situlale.
Eh?
Situlale sasa.
Time bado bado kuna 5 minutes, bro.
Na wale ambao wanataka kuturudisha nyuma tunawaambia
Na wenye wanataka kutuliza, imekataa.
ng'oo.
Kuna 5 minutes, bro.
Imekataa.
Wewe umebeat.
Imekataa. Ni mbaya.
Beautiful people. Tunashukuru sana. If you made to this far, we really appreciate your effort. Like, subscribe, share. The least we can request from you guys is to support us. Tuambie pale kwa comment section, you have tried to improve our lighting, you have tried to improve our nini, our voice, our audio, nini nini. Tell us who you want us to see. We have a more than exclusive things that we are planning for you guys. Kuna branch hapo hivyo unasikia mzee mzima pale Honorable ametuwekelea. Tuko na mzee mzima hapa Alex anatuambia venye ako na good things. Kindly follow these people and show them some love. Until next time, catch us on the next one. Adios muchachos.